Hizi ni mechi ambazo tunapaswa kuingia miguu miwili, tit for tat, kwa sababu kushiriki AFCON kwetu imekuwa ni jambo la kawaida. Itakuwa ni kitu kibaya sana tukishindwa kwenda hapa. Sasa hiyo ni kwenye team overall, na walimu wetu wamekuwa wakifanya kazi nzuri, tunawapongeza kwa hilo. Kocha Hemed Morocco, kocha Julio na kocha Mgunda pamoja na benchi lao kwa ufundi kwa ujumla wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kuimarisha timu yetu, na wenyewe ni mashuhuda kwamba imekuwa ikiimarika. Tunabaki kwa Watanzania sisi. Sisi ndo wachezaji pekee uwanjani tunaweza kuingiza timu kwa namba yoyote tunayotaka, na refa asitoe kadi wala asituulize na wala hatupitii kanuni kwamba kwa nini mmezidi uwanjani. Wao wakishakuwa 22 juu, sisi huku juu watu watafute pa kukaa. Tuliwahi kufanya hivyo kwenye mechi ya kufuzu AFCON na Uganda. Uwanja kwa mara ya kwanza nafikiri ulikuwa una exceed ya watu 1500 mpaka 2000. Walizidi watu tofauti na ambavyo tunatakiwa kuingia uwanjani. Ndio ambavyo tunatakiwa kwenda, especially kwenye mechi kama hii ambayo tunajua hawa ni aina ya wapinzani ambao tunawaweza, tuna wachezaji wao ambao wanacheza kwetu, tutakwenda kuumana nao meno, tupambane 95% kuendelea ili kuhakikisha kwamba tunatoa kile ambacho tuko nacho. Kwa hiyo tumeimarika sana mashabiki, mimi mzee mwenzangu sitakuwemo. Halo, hey. Si umo? Mshua? Umo? Nipo. Umo eh? Japo mida yake, lakini mechi inachezwa mapema saa 10. Ingekuwa ile mechi ya saa 1 tungemkosa. Saa 2 huwa ni mida yake ya kuangalia taarifa habari. Si unajua mambo ya umri. Saa 2 mara nyingi akikosa hapo anakuwa amelala dawa zile. Saa 5 ndo anazinduka kwenda kuangalia marudio ya taarifa habari. Kwa hiyo mechi saa 10 kaka. Tujitokeze kwa wingi sana tarehe 15 tukiwa tunawaombea heri wachezaji wetu, lakini tukiwa tunawapa pressure isiyoumiza. Bongo Zozo anasema fujo isiyoumiza. Tukawape pressure isiyoumiza uwanjani, wajue kwamba kuna watu huku nje wanatutegemea wachezaji wetu, kuna watu huku nje wanatutegemea kuiona timu ikiwa inafanya vizuri na uhalisia, kwa sababu wamejipanga, wako sawa, na sisi tunaona inshallah kheri itakuwa upande wetu, na Kongo liko ambalo tutamfundisha hapa nyumbani Tanzania, na hata Guinea pia akija kutembea.